Nyota wa mchezo ndo ameshaingia, nadhani mmemuona. Karibuni sana jamani kwenye live. Bwana mgeni rasmi wetu Sativa, nadhani upo, nadhani unanisikia Sativa. Nuruvasi kama upo, mnanisikia wote. Bwana Abiri ndo keshafika kama kawaida yetu. Nadhani tumkaribishe sasa Bwana Abiri. Karibu Bwana Abiri, tunakusubiri kwa hamu sana, karibu.
Okay. Kwanza naomba kutoa shukrani na kutoa mahasante sana kwa ndugu zetu yote ambayo iko hapa. Na kama vile kawaida napenda kuhusia tena kwa mara nyingine bila ya kuchoka kwamba sisi wa Tanzania sote ni tuko mandugu, bado haijakuwa sababu ya madini zetu ama rangi ya ngozi yetu ama kabila zetu iwe sababu ya kutufanya tukue na tugombane. Na kunahusia sana tukue tunapendana kwa wakati hii, na pia tukue tunaombeana dua sana, tunafanyiana masala na maombi, na naomba kila mtu ambaye yuko hapa asikubali kufanya jambo kwa kutegemea akili zake peke zake ama busara zake peke zake, lakini tukue tunamuweka Mungu mbele sana na tunamshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila ile jambo tunafanya, sababu Mungu peke yake akuwe anaweza kutupatia busara na hekima na maono juu ya ile mambo zetu tunafanya. Tuendelee kukumbuka sisi ni watu ambayo tuko madhaifu sana, hatuko na elimu, hatuko na nguvu, hatuko na mauwezo, kwa sababu tunamtegemea Mungu, na kwa sababu tu Mungu peke yake ni si mtu ambaye anashindwa na jambo. Kwa hiyo ninaomba sana tukue tunamwegemea Mwenyezi Mungu juu ya hizi mambo chafu ambayo inafanyika. Jambo la pili, kabla sijaanza kukuwa naongea, leo niko na mahabari kidogo mazito. Sasa mkuwe mnajaribu kusikiliza vile, ikiwa imeharibika account wanaweza wakaniban kwa muda mrefu sana, sababu leo nilikuwa pia na masimu ya mawatu za Ikulu, wamekuwa nasema sasa nimekuwa nawatishia na mambo kama hizo. Kwa hiyo wanaweza wasikuwe tayari niweze kutoa hizi mambo hapa. Japokuwa nilikuwa na wakati mzuri sana ya kuongea na dada zetu ile wanaharakati, tunakuwa tunawaheshimu na tunawaamini. Tumechangia mambo mingi na imekuleta faida kubwa. Jambo ya mwisho kabla sijaanza kuongea, kwa sababu naogopa wasije katoa hii account kutoka leo, iko hatari hiyo, so mjaribu kucheza na account ya kwangu ipate kubakia hivi. Jambo ya mwisho naomba kuhusia kitu muhimu sana ndugu zangu. Utukufu ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi peke zangu sistahili hiyo mambo ya utukufu na sifa ambayo munanipa. Hii mambo wanaostahili tuwafanyie ni wale watu ndugu zetu ambaye tayari aliuliwa kwa sababu tu ya kuileta taifa yetu ikuwe salama. Wale ndugu zetu ambayo wameuliwa kwa ajili ya taifa yetu tarehe 29 Oktoba 2025, wale ndizo watu ambayo wanahitaji hizi pongezi na sifa ambayo munadhani mi peke zangu nastahili. Mi nakataa kwamba sistahili jambo. Tumtukuze Mungu sana. Sisi sote ni watu moja na sote ni Watanzania, sote tuna mipango mamoja na sote tuna mchango umoja, sote tuko na mchango mmoja juu ya hii mambo ambazo tunafanya. Kama mtakuwa ile watu nyote mnanisikia, ninaomba mukuwe mnaniambia kwamba tunakasikia hivyo okay, niweze kuendelea moja kwa moja. Sitaki kupoteza muda sana leo.
Unasikika, unasikika,
Okay.
unasikika.
Okay. Asante sana. Kwa maana hiyo ndugu zangu, kama ninavyokuwa nawaambia kila siku kwamba mimi sipendi kurejea zile mambo ambazo nimeshawasomesha, zile mambo ambazo nimeshasema, na kila siku nakuja na mpasuko ya moyo mpya, kwa sababu tuhakikishe lengo letu kubwa sisi ni kuiparalyze serikali. Sasa kama mtakuwa mnakumbuka, nilipea masaa 44 benki ya BOT ikuwa inatoa taarifa. Sasa leo itabidi kuna mambo niyaweke wazi kwa sababu tu ijue dunia nini kinaendelea na Watanzania nyote mjue nini kinaendelea. Ndugu zangu, kila central bank ya dunia, kila benki kubwa yeyote ya nchi ina mifumo zake ya kufanyia kazi na ina mifumo zake ya vipi, kwa lugha nyepesi ina operate mambo zake. BOT wana mifumo mitatu muhimu sana ambayo bila ya hizo mifumo hakutoweza kukuwepo na mshahara, hakutaweza kutumika benki zozote ikafanya kazi, hakutaweza wawekezaji yote kuweka pesa ama kutoa pesa ndani ya nchi. Na mifumo hiyo ya kwanza inaitwa Government Electronic Payment Gateway. Kwa lugha ya nyepesi kwa watu ambazo najua wako hapa, inakuwa ni GEPG. Ndugu zangu, ninaomba sana hizi mambo ninawaambia mkuwe makini sana, kwa sababu mimi nimeweka ahadi ya kuparalyze serikali na nimeweka kiapo changu mpaka kwa Rais Tomoko Akane. Kwa hiyo hii mambo nafanya iko wazi na siko hapa kufanya majaribio. Ninawaambia kitu mjue kama nchi sasa hivi nini hasa inaendelea, na mkuwe na tahadhari peke zenu, mjue nini inaendelea. Sasa hiyo ndio mfumo ya kwanza inaitwa Government Electronic Payment Gateway, na mfumo ya pili inaitwa Tanzania Interbank Settlement System, maana yake ni TISS. Peke zenu mtakwenda kusoma hizi vitu. Na mfumo ya tatu inaitwa TIPS, kwa maana yake ni Tanzania Instant Payment System. Sasa ndugu yangu, kabla sijawambia nini inaendelea, naomba kidogo kuwapa elimu hizi ni kitu gani na vipi zinafanya kazi na kwa nini na nini inaendelea sasa hivi kwa Benki Kuu ya Tanzania. Naanza hapa sasa. Hii Government Electronic Payment Gateway ambayo ni GEPG, maana ni nini hasa? Kwa Kiswahili ambayo najitahidi kuongea Kiswahili fasaha sana, huu ndio mfumo mkuu kabisa na muhimu sana kwa malipo ya serikali. Hii inaitwa GEPG, GEPG. Tafadhali ndugu zangu, ile mtu ambaye yuko hapo na pen, naomba andika hizi mambo ukajifunze peke zako, uende kasome kabla sijamaliza hii taarifa ya kwanza, na kwa sababu iko hatari leo, wakaniban kwa muda mrefu sana kwa sababu wamejaribu hiyo kitu. Hii Government Electronic Payment Gateway ni mfumo mkuu na muhimu sana kwa malipo yote ya serikali. Maana yangu ni kama serikali inatumia hii GEPG kukusanyia mapato yote ya nchi nzima kupitia nambari zile za malipo ambayo kwa kitaalamu unaweza ukasikia kitu inaitwa control number kwa English. Kwa sababu tu hii live hapa wamekataza moja kwa moja kuongea English. Sasa nakuwa najitahidi kutafsiri kwa uzuri sana, niogope nisije nikapigwa nyundo na kaka Sama ya kushushwa hapa.
Una nyundo.
Sasa inatumikaje? Okay. Hii mfumo ya Government Electronic Payment Gateway ndio mfumo pekee unatumika kwenye wizara zote za Tanzania, kwenye taasisi yote ya Tanzania, kwenye mpaka vyuo vikuu, Mpaka mashirika za umma zote zinatumia mfumo huu, kwa sababu mfumo huu ndiye mfumo pekee ambayo unahakikisha malipo yanaingia moja kwa moja kwenye account zilipo kwa ile kwa account ambayo iko kwa BOT. Okay? Sasa pia na jambo nyingine kwa kitaalamu kuna kitu inaitwa reconciliation. Hii ndio mfumo pekee ambayo Tanzania iko nayo kupitia BOT ambayo inafanya hiyo reconciliation ya mapato kwa uhakika na haraka. Huu mpaka sasa hivi, ndugu zangu, tunaongea, huu mfumo uko chini ya ulinzi yetu, na kama serikali itafanya jeuri vile tunataka, narejea tena na wapia, mi ni muumini ya Mungu, hata Mungu akuweza kutoa roho yangu, hakutokuwa na malipo kuanzia Disemba, hakutakuwa na bank, hakutokuwa na mishahara. Hii mfumo ya kwanza. Tunakuja ya pili. Mfumo ya pili inaitwa Tanzania Interbank Settlement System ambayo nimewatajia tayari. Sasa unaweza mkauliza hii ni nini maana yake na ni kitu gani inakuwa inafanya. Nawapa tafsiri tena hivi kwa Kiswahili kama ile ya mwanzo nimewapa. Nimewapa ya mwanzo ya Government Electronic Payment System ambayo ni GEPG. Nimekuja namba 2 kwa sababu nimewambia iko tatu ambayo ni TISS, Tanzania Interbank Settlement System. Nini maana yake? Hii ni kitu gani? Huu ni mfumo wa malipo makubwa. Kama ile serikali ina kuna malipo ya kawaida zile mandogo mandogo na kuna malipo makubwa. Inatumikaje? Huu mfumo unatumika kwa malipo makubwa ya serikali kama vile mishahara kupitia zile watu wanapata mishahara kupitia mabank. So mishahara zote ya Tanzania lazima itumike hii system kufanyika malipo ambayo ni Tanzania Interbank Settlement System. Na nyingine inatumia mfumo huu kufanya kitu inaitwa uhamisho mikubwa wa fedha kwa taasisi. Kwa sababu ile unaweza ukaona serikali inafanya mahamisho makubwa ya mapesa aidha kwa kutia ndani ya nchi ama kwa kutoa ndani ya nchi, haiwezekani bila ya hii mfumo. Na jambo lingine, hii ndio mfumo pekee yake ambayo malipo ya miradi ya serikali inafanyika. Miradi ile yote wewe unajua peke zako ya serikali ili ifanyike malipo zake lazima itumie Tanzania Interbank Settlement System ambayo nimeambia ni TISS. Peke zenu naomba mjitahidi muandike hizi mambo kwa sababu nitakupeni manafasi mkuwe mnauliza na muende mkajisomee peke zenu. Hii ndio ya pili, na hizo ndio inafanya kazi. Na mfumo wa tatu inaitwa TIPS, ni TIPS, kirefu yake Tanzania Instant Payment System. Nini maana yake? Maana yake huu pia ni mfumo ya malipo, zile malipo za haraka haraka, ile malipo ya hapo kwa hapo ambayo inaunganisha bank na mitandao za simu, kwa sababu ile Afrika iko kitu inaitwa mobile banking kama ile ma Vodacom pesa, Matigo pesa. Sasa ile pesa hata kama mtu unatuma, lazima kuna mfumo mkuu inapita ambayo iko ni BOT, na hiyo mfumo inaendeshwa na BOT peke zake na inaitwa TIPS, ndio hiyo Tanzania Instant Payment System. Sasa serikali pia muda mwingine inaweza kutumia hii pia TIPS pale wakati tu malipo yanahitajika kufanyika kwa mara moja mara moja, yani kwa ile kwa maharaka kupitia njia za electronic, inaweza inaunganisha pia hii mfumo. Sasa ndugu zangu, kabla nilihisi ipo na umuhimu sana kuwapea maelimu juu ya hizi mifumo ni nini na vipi inafanya kazi, na kuombeni sana ikiwa nimezungumza jambo ambayo haijafahamika kwa ufasaha sana, niko tayari kurejea. Ndugu zangu, hivi sasa hivi tunaongea, hii mifumo tayari ipo totally disrupted, tumeingilia japo licha ya ukweli ya kwamba wapo na access ya kufanya peke zao, wako na access pia na sisi pia peke zetu tuko na access. Niko na mamtu nimestaajabu sana kuona mpaka sasa BOT haijatoa taarifa rasmi kwa wawekezaji ya Tanzania pamoja na raia za kawaida ambazo zimeweka mapesa zake kwa mabenki, kuwaeleza hatari gani ipo kwa nchi yetu, na wanajaribu kusolve hii tatizo kwa ile njia peke zake wanajua wanaweza kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, hii mifumo tayari tumeishikilia na tunaitaka serikali ya Tanzania, kwa sababu hii jambo ikiwa ni ya uongo, maana yake italeta taharuki. Kama wataweza kukiri kwamba hatujaingia kwa hii mifumo, tuna wa challenge BOT Tanzania kupitia wizara yake ya fedha wakiri kwamba hili jambo hatujaingilia bado. Tunai challenge BOT iseme kwa ukweli zake peke zake kwamba hii mifumo bado hatujaishika. Lengo yetu ya kushika hizi mama system si kwa kuwa tunahitaji mapesa. Sisi ni watu tunamwamini Mungu sana. Lengo yetu kubwa, nimewambia, tunafanya kitu ambayo tuna paralyze serikali isiweze kabisa kabisa kukuwa na nguvu ya kufanya jambo lake lolote lile. Sasa nini tumefanya kwa serikali? Baada ya kuwa tayari tuko na hii mifumo kwa mikono zetu, tunaweza kufanya zile peke zetu tunataka. Leo sasa nimekuwa na mawasiliano na kiongozi wa DP World. DP World hii ni ile kampuni ambazo Samia Suluhu Hassan pamoja na majambazi wenzake walileta, wakaipea bandari zetu, wakaiuza. Nimewasiliana na group chairman wao ambaye pia na pamoja na CEO wa DP World anaitwa Bwana Sultan Ahmed bin Sulaiman. Huyu mjamaa pia ni chairman, ni mjamaa mwenyekiti ya mabandari pamoja na mambo ya maforodha ya kuna kitu inaitwa Free Zone Cooperation. Siwezi kupata Kiswahili kitamu, naomba mkasome hiyo jambo. Inaitwa Free Zone Cooperation. Peke yake huyu pia ni chairman. Sasa tumemwambia, tumeipelekea pia baada ya kuzungumza na huyu CEO, tumeongea pia na secretariat ambayo ya DP World, sio ile ambayo iko kwa Tanzania. Tumeongea na secretariat ya makao makuu ambayo iko kwa mji inaitwa Expo City Dubai, uko mchini Dubai, ndani ya mji inaitwa Jebel Ali, kwa PO Box 17000, na namba yake ya simu huyu chairman mnaweza mkachukua put pressure kwa raha zenu ni +971 488 11 11 10.
Labda Habil, iandike hapo, wamsumbue sumbue huko, iandike hapo kama unaweza.
Na email yao ya secretariat, sio ile email tu ya DP World, secretariat ni info@dpworld.com secretariat. Tumemweleza CEO pamoja na group chairman Bwana Sultan Ahmed bin Sulaiman kwamba nchi ya Tanzania sasa hivi Generation Z ambayo ni sisi tunapinga kivikali kabisa utawala haramu ya Samia Suluhu Hassan, na kupinga zetu tumepeleka taarifa, tumemshitaki ICC, na mimi binafsi nimeandika affidavit yangu, ni kiapo yangu peke zangu, ina kurasa 168 yenye ushahidi pamoja na mapassport yangu na ID yangu. Nimepeleka moja kwa moja kwa rais ya ICC Mama Tomoko Akane kumwambia kwamba nipo tayari kuthibitisha huu shahidi ambayo ninasema kwamba hawa watu wanauliwa. Nimempa tahadhari kubwa CEO ya DP World Sultan Ahmed bin Sulaiman kwamba billions of dollars ile anayowekeza kwa nchi ya Tanzania itakuja kumpatia hasara kubwa ambayo kwa historia ya DP World haijawahi kutokezea, kwa sababu tarehe 9 Desemba tunafanya maandamano makubwa isiyokuwa na mipaka na tutakuwa kwa nje ya bandari yetu, mali yetu, kuhakikisha kwamba hakutakuwa kitu yoyote inaingia au inatoka.
Lakini nikamhakikishia Bwana Sultan Ahmed bin Suleiman kwamba mahamisho zake ya kifedha yote yako uchi, kwa sababu tayari tuko na mifumo ya BOT na tutazuia malipo zote anafanya kupitia Benki Kuu ya Tanzania, na nikamwambatanishia na ushahidi ya zile system tatu ambayo tumeshika peke yetu. Nimeambatanisha ushahidi kwamba asikuje akadanganywa na ile mawacho ya Tanzania kwamba yupo salama. Tupo na hiyo system na tunaweza kuchezea kwa raha zetu vile peke zetu tunataka, kwa sababu tu hatuko na nia ya kuharibu nchi. Nia yetu ni kuparalyze mifumo hii. Naomba ifahamike sana, nchi ni mali yetu sisi. Tuna paralyze ile mifumo haramu ambayo hawa majamaa wamejiwekea. Nimemuomba sana afanye maamuzi ya haraka ndani ya wiki moja kabla ya kuingia Disemba, kuhakikisha kwamba ana watu ambazo kawapeleka ni waraia wa kigeni wanatumika kwa DP World, awaondoshe kwa nchi ya Tanzania haraka ile inawezekana, kwa sababu tunakwenda kubadilisha nchi yetu kikamilifu kabisa, kama vile ambavyo ubalozi yote ya Tanzania tumepeleka barua rasmi na kuwapigia masimu kuwaeleza tu ni juu ya maandamano ile tunafanya, na nikawaambia mabalozi yote iambie raia zake kwamba sasa hivi sio muda mzuri ya kuja Tanzania kwa kuja kufanya mambo ya utalii, kwa sababu kuna maandamano makubwa na tutahakikisha
Makopa kopa jamani, makopa kopa na marozirozi. Mnakuwa mnaweka virozirozi huku kwa hosti mnawekaweka, usije wakalibutua lote. Mnapiga hivyo, mna mix mix. Mnaweka hivyo, mnaweka na, lakini mshambulie zaidi huyo.
na tutahakikisha kwamba hakuna movement wala maisha yeyote inafanyika Tanzania. Tunahitaji attention tupe sisi peke zetu. So baada ya kupeleka mabarua kwa Sultan Ahmed bin Suleim ambaye yeye ndi CEO, nikampigia na simu ya kawaida peke yake kwa ofisi yake, kwa sababu tu kuhakikisha ile barua na tahadhari ya dharura imekuwa imemfika kwa deski yake na kumpa muda mfupi sana ya kufanya maamuzi kwa faida yake, kwa sababu sisi sio mtu tuko na shida ya DP World. Sasa ndugu zangu, naomba musikilize hii kitu, kwa sababu vile tunataka kuhakikisha userious yetu juu ya kuparalyze hii mifumo.
Umesikia? Amesema kabisa, kasema kwamba wakimbani leo watambani kweli kweli. Na anawapeleka kweli kweli. Yaani nchi ya kijizi kweli kweli. Nyenye si mnasikia? Na amesema kwamba leo wakimpiga bani watampiga kweli, kwa sababu leo ana mambo ya uhakika na ampiga bani kweli. Yuko chini hapo. Nadhani wamempiga bani ya ukweli kweli. Akiwa amemrusha. Ah, kudaradeki. Walete kati. Walete kati. Walete kati. Oyo. Okay, tuendelee. Ngoma bado inaendelea hiyo. Kudaradeki. Watu wameshajitoa muhanga. Afe kipa, afe beki. Ngoma piga makopakopa ya kutosha, majifti ya kutosha. Weka weka huko piga. Mimi wenyewe wamebani nani yangu. Akaunti yangu ikiwa ina 900,000 ndani. Hey, euro 300. 900,000. Piga makopakopa. Piga makopa ya kutosha hapo. Fungua mic ya Bill. Piga nondo.
Alright. Ninakuomba yani mnisamehe vile nimedondoshwa. Bado tunataka tumalize hizi mambo, lakini tuendelee kufanya maombi na Mungu yetu Ataweza kutupatia msaada kwa juu ya jambo ambayo tunataka kufanya. Sasa tukafanya masimu na CEO ya DP World kwa sababu tu kumpa tahadhari kubwa arudi nyuma na atulize kwa sasa, asikuwe anafanya hizo mashughuli, na nimeambatanisha na ushahidi ya mifumo ambayo tayari BOT tuko nazo, na nikaiomba secretariat yake kwamba iwasiliane na BOT haraka vile inaweza, wakuwe wanapewa ushahidi kwamba kweli mifumo ya kifedha ipo salama ama haipo salama, na nikamwambia awaambatanishie na zile ushahidi ambayo mi peke zangu nimewapa, na ye awatumie awambie kwamba nimepokea hizi taarifa na ni hatari kwa uwekezaji yetu. Lakini ndugu zangu, si kama tu peke yake nimefikia kuongea leo na DP World. Hapana, sijaongea bado, sijamalizia peke yangu kumalizana na DP World. Nimegundua kwamba kuna uwekezaji inafanywa na kampuni inaitwa Equinor ya Kinorway. Ina mpango ya kuwekeza dola bilioni 42. Hii naomba pia peke zenu mkasome, mkajifunze hizi mambo, muweze kuthibitisha vile kwa raha zenu. Hii kampuni ina kazi yake ina deal na mambo ya energy and gas. Peke zao tayari nimewapelekea barua hiyo pamoja na simu hiyo kuambia kwamba mifumo ya kifedha ya kimalipo ya Benki Kuu ya Tanzania iko under attack, imeshambuliwa na si salama kwa sasa kufanya mahamisho ya kifedha yeyote kwa ndani ya nchi, na nikawapea ile ushahidi. Hii kampuni ninaomba mkasome, kama vile nimewambia inaitwa Equinor, ni EQUINOR. Na pia baada ya DP World na hao kampuni nyingine ambazo nimekuwa na mawatumia email na nimeweka appointment ya kuwapigia simu in 2 hours kutoka hivi sasa kwa sababu ya muda. Inaitwa Barrick Gold pamoja na Acacia Mining, kwa sababu Barrick Gold hii kampuni iko ni kampuni ya Kicanada ambayo mwanzo jina yake kwa mwanzo ilikuwa inajulikana kama Acacia Mining, shaona, lakini ni kitu kimoja. Na hii kampuni imewekeza kama watu ambayo wako maeneo ya Mara na Bulahalu huko wanaweza wakajua nini nasema, kwa sababu ni kampuni ambayo imewekeza huko na pia imeripotiwa.
Bongo hiyo.
Kuna kampuni ambayo kuna kitu inaitwa Mining Technology inaweka taarifa za uhakika juu za makampuni yote ile ambayo inafanya mauwekezaji ya madini. Wamethibitisha kwamba hawa Barrick ambayo ni Acacia wamewekeza dola ya Kimarekani milioni 300. Na hizi mambo za mapesa zote naomba kuwarejesha nyuma kwamba inapitia kwa ile mifumo ambayo tayari tuko na access ya kuishika vile peke zetu tunataka. Hii mifumo imekuwa wake zetu sasa, tunaweza kuifanya zile peke zetu tunataka. Tayari hivi tunaongea, tumewafanyia emails pamoja na kuambatanisha maushahidi kwamba mifumo ya fedha ya Benki Kuu ya Tanzania haiko salama tena. Itakuwataka warudi nyuma kwa sababu ya maandamano, lakini kama haitoshi, kila kampuni ambayo tumewafanyia masimu na ma-emails, nimewaambia kwa nini hasa tunaandamana kwa kuambatanisha picha pamoja na video 917, picha ambazo tumezipitisha kwa metadata inaonyesha ukweli yake kabisa, kama hii picha ya mauaji haijakuwa editing wala haijakuwa ya uongo, inaonyesha kwa tarehe. Na hii system ya metadata ni system ambayo ni international legal standard. Inatumika, ina sifa za kutumika kuthibitisha kwa standards za kimataifa, kwa standards za kimataifa. Lakini kwa sababu tu tuko na mauchungu na maumivu ya moyo, tunataka kuona tuna paralyze kila eneo Pia tumeongea na kampuni inaitwa Olam Group. Najua inaweza kusikuwa mnafahamu hii kampuni gani. Olam Group hii ni kampuni ya kilimo ambayo asili yake na makao zake ni Singapore. Inahusiana na mambo ya kitu inaitwa agribusiness, yani ile kilimo ya biashara. Pia tumewapelekea kwa sababu kwenye mifumo tumeiona mapesa ambayo wanapitisha kwa nia tamu tu kwa BOT. Kwa hiyo tumewataka na wao kwa sasa wawache kabisa kufanya hizo mambo kwa sababu hawako salama na wakikuwa hawataki hasara na aibu, basi waache kabisa ku deal na mifumo ya Kitanzania. Lakini ndugu yangu, naomba kuwaambia kwamba tumepeleka emails hiyo yenye ushahidi kwamba mifumo ya kifedha ya BOT haiko salama kwa kitu inaitwa IHG, maana yake International Hotels Group, kwa Marriott, Hilton, Radisson na hizi majamaa nyingine ambayo iko kwa hii kitu inaitwa International Hotel Groups, kwa sababu hawa ni wateja zao wakubwa BOT inapitisha hizi mambo za mapesa. Tumewekea taarifa rasmi kwamba mifumo ya kifedha haiko salama, na tukawapea taarifa zao peke zao za kifedha, kwa sababu haiwezekani tukuwe nazo sisi. Kwa hiyo nimewapea makusudi kuwafunua macho kwamba ni kweli haipo salama, na nimewasukuma na kuwaomba warudi kwa BOT kuthibitisha hiyo jambo. Sasa kwa sababu ya muda na kwa sababu tunataka tukuwe tunaongea mambo mengi leo ipo. Sasa mimi nitachukua break, si kama ni break, nitanyamaza kuwaruhusu ndugu yangu kila mmoja ambaye yuko hapa apate nafasi ya kuuliza swali juu ya hii jambo ambayo nimeongea, ama kutoa maoni kabla hatujakuwa kuingia kwa topic namba 2. Nitasimama hapa na ninaomba Mungu akibariki hii kikao yetu na atujalie busara na mahekima ya kuzungumza na tuzungumze kwa heshima ya hali ya juu. Asante.
Okay. Ustazi, kama upo ingia kwanza upige dua,